Karibu sana mtazamaji wa Kiswahili Kitukuzwe. Tunaangalia swali la insha ambalo linatokana na fasihi andishi katika riwaya ya Nguu za Jadi. Swali letu la leo linasema hivi: Ibilisi wa mtu ni mtu. Ibilisi wa mtu ni mtu. Haya ni maneno ambayo yamesemwa na mhusika fulani katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo swali linasema, jadili ukirejelea wahusika wowote wanne, ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi huku ukitumia mifano faafu. Kwa hivyo ujikite katika wahusika wanne wa Nguu za Jadi, riwaya ya Nguu za Jadi, kwa kufafanua kauli ambayo inasema ibilisi wa mtu ni mtu. Yaani mtu ambaye anatakia ama anafanyia mtu mwingine mambo mabaya ni mtu, yale mabaya ambayo yote yanafanyika yanatokana na mtu fulani. Kwa hivyo hili swali linataka uonyeshe ukatili au dhulma au maovu ya wahusika kwa wengine, maovu ambayo mhusika mmoja anatendea mwingine. Kwanza, Mrima anamsaliti Mangwasha kwa kuwa na jicho la nje na kumsababishia machungu moyoni. Napata kuwa wakati Mangwasha alikuwa anatafuta stakabadhi zake, aliweza kupatana na barua ambayo Mrima alikuwa tumiwa na kiruka njia mwingine. Pia unapata kuwa Mrima anatekeleza familia yake, anaanza kulewa na anasema kwamba Mangwasha ajipange na wanawe. Kwa hivyo hapa tunapata kuwa ibilisi wa mtu ni mtu. Unapata kuwa Mrima ndiye anatendea Mangwasha mambo maovu. Kwanza ilikuwa kumsaliti kimapenzi, pili ni kutekeleza familia yake. Yeye kama kichwa cha familia alifaa kushughulikia familia, lakini anaachia Mangwasha na kusema kuwa ajipange na wanawe. Tatu, unapata kuwa Mrima anaporudi asubuhi kutoka ulevini na kuulizwa na mkewe alipokuwa, anamwambia mkewe huyu kuwa hafai kumuuliza atokako na kuwa yeye ni kichwa cha familia. Kwa hivyo unapata kuwa Mrima anajaribu kudharau Mangwasha, Ametoka mahali penye ametoka ulevini, lakini hataki kuulizwa swali lolote. Kwa hivyo hapo pia kuna swala la ubabe dume ambao Mrima anauonyesha kwa mkewe ambaye ni Mangwasha. Mrima anakubali kuchukua hongo kutoka kwa Sagilu ili amsaliti Lonare kisiasa na kumfanyia kampeni Mtemi Lesulia ambaye huwanyanyasa Waketwa.
Hoja ingine.
Kwa hivyo hapa Mrima amekuwa adui. Amekuwa adui wa Waketwa na ilhali yeye mwenyewe ni Mketwa. Huo adui unatokana aje? Anachukua hongo, anakubali kuchukua hongo ya kitita cha pesa kutoka kwa Sagilu ili ahame mrengo wake, mrengo wao na wa kina Lonare, ajiunge na mrengo wa kina Mtemi Lesulia na wafanyie kampeni. Kwa hivyo hapo hiyo ndio inaonyesha kuwa ibilisi wa mtu ni mtu, yani anasaliti jamii yake ambayo ni ya Waketwa. Mrima anasahau fadhila nyingi alizopata kutoka kwa Lonare na kutaka kufanya kampeni dhidi yake. Mrima anasahau fadhila nyingi alizopata kutoka kwa Lonare na kutaka kufanya kampeni dhidi yake. Kwa hivyo kuna mambo mazuri ambayo Lonare ameweza kumfanyia Mrima katika maisha yake, lakini kufika hapa katika kampeni anaamua kujiunga na mrengo mwingine kwa sababu ya kupewa pesa na Sagilu. Mangwasha anapomwambia kuwa Mtemi Lesulia na watu wake walipanga njama za kuwadhulumu wao na Waketwa, Mrima anapuuza na kumuita Sakumbimbi. Kwa hivyo hapa unapata kuwa Mangwasha anajaribu kuonya Mrima kwa mambo ambayo Mtemi Lesulia ameweza kupanga ili kudhulumu Waketwa, na yeye mwenyewe ni Mketwa, Mrima ni Mketwa. Kwa hivyo yeye ni mmoja wao wa watu ambao watadhulumiwa, lakini anapuuzilia mbali, anapuuza. Sagilu anazaa mkewe Lesulia. Sagilu anazaa na mkewe Lesulia ambaye ni Nanzia, na Mtemi Lesulia ni rafiki yake. Kwa hivyo Sagilu anasaliti rafiki yake ambaye ni Mtemi Lesulia kwa kuweza kupata mtoto na mkewe ambaye ni Nanzia. Wanapata mtoto ambaye anaitwa wanapata Ngoswe. Pia Sagilu anaingia mahusiano na Cheia ambaye ni mchumba wa Mwanawe. Sagilu anaingia mahusiano na Cheia ambaye ni mchumba wa mwanawe ambaye ni Mashauri bila kujali hisia zake. Kwa hivyo hapo unapata kuwa ibilisi wa Mashauri amekuwa ni Sagilu ambaye ni baba yake. Kwa hivyo hiyo pia inaonyesha kuwa ibilisi wa mtu ni mtu. Sagilu anasaliti mtoto wake kwa kujihusisha kimapenzi na mchumba wa mtoto wake.
Sagilu anaagiza nchini maziwa yenye sumu na kuhatarisha maisha ya watoto. Kuna wakati Sagilu, unajua Sagilu alikuwa amepewa uhuru na Mtemi Lesulia kuagiza bidhaa kutoka nje akileta nchini bila kulipa ushuru wote. Kwa hivyo kuna wakati aliagiza maziwa ambayo yalikuwa na sumu na aliweza kuhatarisha maisha ya watoto. Watoto walikuwa wanatapika na kuendesha ovyo ovyo. Kwa hivyo hapo unapata kuwa ibilisi wa mtu ni mtu. Hawa watoto ni wa nchi yake ya Matuo, nchi yao ambayo ni ya Matuo. Badala ya kuwaletea vitu ambavyo vinafaa, analeta vitu ambavyo vinawahatarisha. Kwa hivyo ibilisi wa mtu ni mtu. Sagilu anampa Mrima pesa ili aingie ulevi kwa lengo la kuvunja ndoa zao. Kwa hivyo wakati Mrima alizama kwenye ulevi, akatoroka kwake, akaachia Mangwasha majukumu yote, ni Sagilu alikuwa amempea pesa aende alewe. Kwa hivyo ibilisi wa mtu ni mtu, mambo ambayo yanatakia familia ya Mrima si mzuri. Sagilu anaenda kwa Mangwasha na kumwambia kwamba alikataa alipotaka kumuoa na kukimbilia kijana mpuuzi na mlevi akiwa anamrejelea Mrima. Kwa hivyo unapata kuwa Sagilu anaingilia ndoa ya Mangwasha sana. Alikuwa anataka Mangwasha awe mpenzi wake, lakini Mangwasha kwa msimamo wake thabiti hakuweza kuingia kwenye, hakunaswa na mtego wa Sagilu. Kwa hivyo ndio maana anaongelesha Mangwasha kwa lugha ambayo ni chafu hivyo ama ya hasira hivyo. Sihaba anawatumia wasichana wadogo katika ukahaba bila kujali mustakabali wao. Kwa hivyo unapata Sihaba kuwa wasichana wadogo ambao bado wanaenda shule anawachukua akiwapeleka katika jengo lake ambalo ni Red Bead Lodgings ili kuwauza kama makahaba na kujinufaisha, kupata pesa kujinufaisha. Pia Sihaba anahudhuria harusi ya Mrima na Mangwasha kwa lengo la kutibua, kwani alibeba kilipuzi. Wakati Mangwasha na Mrima walikuwa wanafunga pingu za maisha, Sihaba aliweza kutumwa na hao vigogo wenye mrengo wao, mrengo wa Mtemi Lesulia, akaweza kulipua, kutupa kilipuzi ambacho kilisambaratisha wale ambao walikuwa wamehudhuria harusi hiyo.
Sihaba alijaribu kumshawishi Mbaji kuhujumu biashara ya Lonare ndipo mfilisi, ila Mbaji alikataa. Kwa hivyo mtazamaji, Lonare alikuwa na mfanyabiashara, alikuwa anafanya biashara ya uchukuzi, alikuwa na magari, mabasi, na meneja wake alikuwa anaitwa Mbaji. Kwa hivyo Sihaba alijaribu kumshinikiza Mbaji aweze kuhujumu biashara ya Lonare, yani aliharibu biashara ya Lonare, lakini Mbaji kwa uaminifu wake alikataa. Kwa hivyo unaona hapo ibilisi wa mtu ni mtu. Kwa hivyo unaona kuwa Sihaba alikuwa anatakia Lonare mabaya, alikuwa anataka biashara yake iweze kusambaratika. Ingine kuna Sihaba anakubali kutumiwa na Sagilu kufanya mambo mabaya kama kuchoma makazi ya Waketwa Matango. Sagilu ndiye alituma Sihaba. Kwa hivyo Sihaba aliitikia kutumwa kwenda kuchoma makazi ya wakazi wa Matango ambao wengi wao walikuwa Waketwa. Kwa hivyo hapo unaona ibilisi wa binadamu mwenzake ni binadamu. Hapa Sihaba anachoma makazi ya Waketwa. Tena unaona Sihaba anasambaza vijikaratasi vya uchochezi Matango vya kuwataka Waketwa wahame. Sihaba anasambaza vijikaratasi vya uchochezi Matango vya kuwataka Waketwa wahame. Kwa hivyo anajua tu vizuri Waketwa hawana mahali pengine pa kwenda, na kwa vile ni hao ndio wanyonge katika serikali, kumbuka serikali ni ya kule. Kwa hivyo Sihaba anatumika kwenda kusambaza vijikaratasi vya kuambia wahame maeneo ya Matango. Ilikuwa nia ya kuwafanya wahame ndio Mtemi Lesulia asipate pingamiza ama asipate upinzani, kwa sababu Waketwa walikuwa watu wa Lonare. Kwa hivyo walitaka Waketwa wangehama hapo, yeye angepata kura bila kupigwa, ama angepita kura bila kupingwa, yani Lonare hangepata watu wa kumpigia kura. Pia kuna Sihaba anajifanya anapenda Sagilu, kumbe anapenda tu mali yake.
Kwa hivyo unapata kuwa Sihaba alikuwa kiruka njia wa Sagilu. Sagilu alikuwa anajinufaisha naye kimapenzi, lakini nia ya Sihaba haikuwa upendo halisi, bali ilikuwa tu alikuwa ameona mali ambayo Sagilu alikuwa nayo. Kwa hivyo unapata kuwa Sihaba anakuwa ibilisi wa Sagilu, anataka kumfyonza pesa zake ama mali yake. Pia kuna Mtemi Lesulia anaajiri watu wasiokuwa na ujuzi katika sekta za umma, huku akiacha wale wenye ujuzi kwa sababu ya ukabila. Katika hii riwaya unapata kuwa kuna kabila mbili kuu, Waketwa na Wakule, na Wakule ndio ambao wameajiriwa katika serikali kwa sababu wao ndio wanaongoza. Kwa hivyo unapata kuwa Mtemi Lesulia anaajiri watu tu ambao ni Wakule, ambao ni wa kabila lake, hata kama hawajahitimu katika sekta hiyo ambayo anaajiri tu. Lakini kuna wale ambao ni Waketwa wako na ujuzi mwingi, wamesomea kazi hizo, lakini hawawezi ajiriwa kwa sababu wale ni Waketwa. Kwa hivyo kuna ukabila. Kwa hivyo unapata Mtemi Lesulia ni ibilisi wa Waketwa, ibilisi wa Waketwa.
Na unapata kuwa Mtemi Lesulia anawahonga wahalifu ili wachome makazi ya wenyeji wa Matango kwa lengo la kuwafanya wasimpigie mshindani wake Lonare kura. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wanaishi Matango walikuwa wafuasi wa Lonare. Kwa hivyo Mtemi Lesulia alihofia kuwa Waketwa watapigia Lonare kura na ataweza kumshinda kwa sababu alikuwa mpinzani wake katika siasa. Kwa hivyo Mtemi Lesulia anakuwa ibilisi kwa Waketwa na pia kwa mpinzani wake ambaye ni Lonare, na anahonga wahalifu wanachoma makazi ya watu wa Matango. Hao watu wanakosa mahali pa kuenda, wanaenda kulala kukesha nje ya kanisa. Hapo ndio wakati Mangwasha anaweza kuingia kanisa na watoto wao. Pia Mtemi Lesulia anatumia njia za kifisadi kuhakikisha kuwa jalada la ardhi ya Matango limefichwa ili kuficha umiliki wa sehemu hiyo. Hilo jalada ambalo lilifichwa lilikuwa la ardhi ya Matango. Kwa hivyo alikuwa anataka kuficha ndio Waketwa wasiweze kurudi hapo. Kwa hivyo hiyo nia yake pia ilikuwa mbaya. Kwa hivyo amekuwa kama ibilisi kwa watu wengine ambao ni Waketwa. Mtemi Lesulia anawahonga vijana wavuruge amani ili kuharibu kura za mpinzani wa Sagilu Mwamba wakati wa uchaguzi wa mchujo. Kwa hivyo unapata kuwa wakati kura zilikuwa zinaendelea, huo mchujo ukiendelea, Mtemi Lesulia aliwahonga vijana ambao walienda kuvuruga katika kile kitendo ama lile tendo la kupiga kura za mchujo likiendelea. Hakuwa anataka Mwamba ambaye alikuwa mpinzani wa Sagilu aweze kuibuka mshindi, yani ashinde mtu wake ambaye ni Sagilu, mfuasi wake. Mtemi Lesulia anadanganya kuwa ardhi ya Matango ingetumiwa kujenga soko, ila anataka kulinyakua kwa faida ya Nanzia, mkewe na Mbwashu. Wakati alikuwa anafanya kampeni, alikuwa na ahidi Waketwa kuwa hilo ardhi ya Matango alikuwa anataka kujenga soko, lakini nia yake ilikuwa watu watoke hapo alafu ape mkewe ambaye ni Nanzia na pia na Mbwashu walimiliki kwa njia ya kiufisadi, ni mali ya umma. Kwa hivyo unapata kuwa Mtemi Lesulia amekuwa ibilisi kwa Waketwa. Kwa hivyo ibilisi wa mtu ni mtu. Mtemi Lesulia amekuwa ibilisi kwa Waketwa kwa kuwanyang'anya shamba la Matango kwa kusingizia kuwa anataka kujenga soko, ili hali alikuwa anataka kupea mkewe na pia mfanyabiashara ambaye ni mfuasi wake anaitwa Mbwashu. Mtemi Lesulia anapanga njama ya kumuua Lonare kwa kuwa ni mpinzani wake. Kuna wakati Lonare aliweza kutekwa nyara, na hiyo nyara, kutekwa nyara ilikuwa mpango wa Mtemi Lesulia, alitaka kumtoa ndio aibuke mshindi katika uchaguzi na kuwe mtemi bila kupingwa. Kwa hivyo hapo pia ameonekana kuwa ibilisi kwa mtu mwingine ambaye ni mpinzani wake ambaye ni Lonare.